Taifa ya raga ya wachezaji 15 inanuia kutoa taji la mwaka huu la Elgon itakapochuana na Uganda kwenye mechi yake ya kwanza mwaka huu. Timu hiyo pia inanuia kupanda kwenye jedwali la timu bora duniani mwaka huu. Kenya itachuana na Uganda tarehe 4 mwezi Juni.
Timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba almaarufu kama Simba inanuia kuanza msimu wake mwaka huu kwa vishindo. Timu hiyo ilikuwa na msimu wa kufana mwaka jana baada ya kumaliza katika timu 30 bora duniani kwa mara ya kwanza. Simba ambayo inaorodheshwa katika nafasi ya 27 duniani inanuia kutua taji la Elgon mwaka huu watakapochuana na wapinzani wa jadi Uganda. Uganda walishinda taji hilo mwaka jana.
This weekend's game, we are going to dedicate this game for our two internationals who have played a key role in development of Kenya rugby. We are not taking Uganda lightly. What we are going to do in Uganda is business, not a picnic. We want to go get that cup, come back to Kenya and travel to Brazil.
Mwaka jana Simba ilipata ushindi dhidi ya Ureno, Tunisia na Uhispania, ushindi ambao uliiwezesha kupanda katika timu bora duniani. Mwaka huu timu hiyo inasaka kuingia kwenye timu 25 bora duniani.
If we win more than 15 points this weekend, we improve on our point system that is in the IRB rankings. If we go to Brazil again and beat them with more than 15 points, rest assured that we either beat number 24 or 25 in the rankings.
Kwenye mechi dhidi ya Uganda, Simba itaongozwa na nahodha Brian Nyikuli, huku Eric Kere na Simon Muniafu wakitarajiwa kuichezea kwa mara ya kwanza timu hiyo. Neto Simiyu, David Ambunya, Mark Sadaka na Dan Sikuta watarejea kwenye kikosi hicho kwa mara ya kwanza chini ya mkufunzi Jerome Paarwater. Kenya itachuana na Uganda tarehe 4 mwezi Juni. Robinson Okenye, KTN Michezo.